Ikiwa unasumbuliwa na kutokusamehe, basi ujumbe huu na maombi haya ni kwa ajili yako. Najua kwamba duniani kuna makwazo. Kuna watu wanaumiza mioyo ya watu. Kuna watu wanaweza kukufanyia mambo ambayo moyo wako ukajeruhiwa, ukasema sitasamehe tena, ukaapa kabisa kwamba sitaachilia. Najua kwamba maumivu ni makali, na huenda umesikia habari fulani au umetendewa jambo fulani au kuna jambo umelishuhudia au umeligundua. Moyo wako unavuja damu, moyo wako umepasuka, unasikia maumivu makali. Kuna watu wamekutengenezea hila, ndani ya moyo wako unasikia maumivu makali. Unawaza hata kujidhuru au pengine uende mahali fulani kufanya kitu fulani ili tu upate amani ya moyo. Nipende kukuambia neno hili ya kwamba maumivu ya moyo hakuna dawa wala mtu anaweza kusaidia zaidi ya Mungu. Mungu ndo anaujua moyo wako vizuri. Anasema kwamba yeye anauchunguza moyo, anajua maumivu ya moyo. Moyo wako unaweza kutengenezea sumu na hata maradhi ya kimwili. Moyo wako unaweza ukakufanya ukawa mtu mwingine mwenye roho nyingine. Ili uweze kuudhibiti moyo wako, unahitaji kuukabidhi moyo wako mbele za Mungu. Biblia inasema wazi ya kwamba moyo una ugonjwa wa kufisha. Ni nani anayeweza kujua moyo? Nani anaweza kuchunguza moyo? Moyo unaweza ukabeba maumivu makali. Moyo unaweza ukabeba kisasi. Moyo unaweza ukabeba hila. Lakini leo niko hapa kukuambia kwamba moyo wako ndio ambao unaweza kutengenezea chemichemi za baraka, na ndio ambao unaweza kutengenezea chemichemi za maumivu, laana na hata mikosi. Usipoweza kuudhibiti moyo wako na kuuambia moyo wako ya kwamba huko duniani maumivu, changamoto na vitu ambavyo vinatuumiza ni vitu vya kupita, unahitaji kuambia moyo wako lazima uweze kupokea mambo makubwa. Jifunze kuyapokea mambo makubwa kama kitu kidogo, hata kama yanakuja kwa kasi na kwa maumivu kiasi gani. Usiruhusu miamko yako, hisia zako na maumivu yako yaweze kutawala moyo wako, hata kufanya maamuzi ambayo baadaye unaweza kuja kujutia. Wengi wamejutia kwa sababu ya visasi. Wengi wamejutia kwa sababu ya kuweka uchungu moyoni na kufanya maamuzi ambayo yanaweza kugharimu maisha yao yote. Leo hii iangalie kesho yako kuliko kuiangalia leo yako. Kila mmoja anaweza kaumizwa, na ili uweze kuaminiwa kwenye mambo makubwa na uweze kuonekana kwamba ni mtu mkubwa, lazima uweze kupitia mishale mingi, vikwazo vingi, alafu utoke kwa imara. Kuna vipindi Mungu ataruhusu tuvipitie, lengo anataka tuimarishe na kutufanya tufikie nyakati kubwa zaidi. Kuna nyakati kubwa ili uweze kuzifikia, lazima ukutane na vikwazo, changamoto na hata kukataliwa, kuonewa, kusemewa vibaya, kushtakiwa kwa uongo na hila, ili uweze kufikia ukuu. Ukuu mwingine unahitaji kulipa gharama. Usikwepe kulipa gharama. Kubali kwamba hayo unayoyapitia Mungu anakuona na Mungu yuko pamoja nawe, atakusaidia. Epuka kuweka uchungu ndani ya moyo wako. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Waefeso sura 4 mstari wa 31 na 32. Anazungumza kwa habari ya uchungu, ghadhabu, hasira na kelele na mambo yote ambayo yanaweza kuleta fadhaa ndani ya miili yetu. Neno la Mungu linaweka wazi ya kwamba Mungu na kupitia Yesu Kristo anaweza kutuondolea vyote hivyo. Unahitaji kuachilia ili uweze kupata msamaha mbele za Mungu. Unahitaji kuachilia ili Mungu aweze kupigana vita hiyo. Ikiwa utabeba vita hiyo ndani ya moyo wako, maana yake hujaruhusu nafasi ya Mungu. Kuna mambo inabidi tumtwike yeye Mungu ili yeye apigane na ashughulike na maadui zetu. Kuna vitu inabidi uviachilie ili Mungu aweze kushughulika na maadui zako. Kadri unapovibeba na kuvifanya viwe ndani ya moyo wako, ndivyo unavyofanya Mungu asishughulike na vita yako moja kwa moja. Jambo lolote ambalo ukaona unaliweza, liko ndani ya nguvu zako, liko ndani ya mamlaka yako, huwezi kuona Mungu anahusika moja kwa moja kwenye jambo hilo. Lakini akili ya kibinadamu inapofika mwisho, ndiposa Mungu anaanza kufanya kazi pamoja nasi. Mara zote Mungu anafanya kazi pale ambapo tumenyosha mikono na kusema, Bwana, katika hili naomba ushughulike mwenyewe. Unapokuwa unang'ang'ania namna ya kupambana, kulipiza kisasi na wakati mwingine kuwaza mambo mabaya, ndivyo unavyojitengenezea shimo refu litakaloangamiza maisha yako mwenyewe. Vita sio yako, vita ni ya Bwana. Vita ni ya Bwana. Kitabu cha Warumi 12:19, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu, yani ni juu ya Bwana. Mungu ndio anafanya kisasi na maadui zetu. Mungu ndio anafanya kisasi, yeye ndio mhukumu wa haki. Anajua haki ipi iko kwa nani na hili jambo ni nani anayestahili. Ninakuombea Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu, Mungu akupe roho ya kuachilia na kusamehe. Mungu akupe roho ya kusamehe. Kama vile anavyotusamehe makosa yetu tutapomkosea, basi vivyo hivyo na sisi tunahitaji kuwasamehe wale wanaotukosea. Na ndio sheria ya Mungu. Kusamehe sio ujinga. Kusamehe sio upumbavu. Kuna mambo inabidi usamehe na kuachilia ili uinusuru kesho yako. Kuna vitu vingine inabidi ukubali tu kwamba basi kwa sababu niko duniani, acha niasilie, acha nionekane mjinga, lakini unalinda maono, unailinda kesho yako. Usiauze maono yako kwa ajili ya maumivu ya muda mfupi. Usiuze ndoto yako kwa ajili ya changamoto za muda mfupi. Linda maono. Linda maono, yatunze maono kwa maombi. Mungu akusaidie. Ng'ang'ana katika kuachilia na kumwomba Mungu. Mungu atakusaidia. Mungu atakupa amani. Mungu atakusaidia. Wafilipi 4:6 na 7 anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu, yani haja za mioyo yetu, na zijulikane na Mungu. Anasema na amani ya Mungu ipitayo akili. Kumbe kuna amani ambayo Mungu anatupatia. Anasema itatuhifadhi mioyo yetu na nia zetu katika Kristo Yesu. Kumbe kuna amani ya Mungu inayopita akili. Kuna amani ya Mungu inayopita fahamu za kibinadamu. Najua kuna maumivu napitia, najua kuna mtu amekuudhi, kuna mtu amekukwaza, kuna mtu amekuumiza kwa makusudi, iwe kwa makusudi au kwa kutokuwa na makusudi. Nikutie nguvu. Ni kipimo unatakiwa ukipite na uvuke. Kuna mambo yanaitwa jaribu. Kwa hiyo ni vitu vinakuja kujaribu, havidumu, vinaondoka. Hata haya yatapita, hilo litapita. Ili uonekane mshindi, lazima ujifunze kupambana na mambo magumu. Jifunze kupambana na vitu vigumu. Jifunze kupambana na maumivu magumu, na Mungu atakusaidia. Nataka nikuombee, naamini kabisa maombi haya yataenda kuchipusha imani yako na kukufanya uachilie kabisa. Weka mkono kwenye kifua chako. Sema, Bwana Yesu, ninaomba uniumbie moyo mpya. Ninaomba unipe roho ya kuachilia. Kuanzia sasa, Mungu nisaidie, nipe hekima. Weka lijam ndani ya kinywa changu. Nisiongee kabla ya wakati. Nisiongee jambo ambalo bado. Mungu nisaidie, nipe utulivu, ondoa maumivu, ondoa uchungu ndani yangu. Ee Bwana Yesu, ninaomba amani yako iingie ndani ya moyo wangu, iondoe maumivu yote, iondoe uchungu wote, iondoe machozi yote, iondoe kilio chote. Ee Bwana Yesu, nipe nguvu mpya, nipe nguvu mpya. Ninaomba hekima katikati ya jaribu langu, ninaomba hekima katikati ya maadui zangu. Ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Kuna mtu ameumizwa na mtu wake wa karibu. Kuna mtu ameumizwa na mtu aliyemwamini. Kuna mtu ameumizwa na mtu tu pasipo kuelewana vizuri. Baba, ninaomba msaidie mtu huyu. Wengine ni vita ya ndani, pengine ni ndoa, mahusiano, mwingine ni kazini, mwingine ni kwenye shughuli za kila siku, mwingine amesikia ujumbe fulani kwa ajili yake, kuna mwingine amemtengenezea hila, mwingine kuna mtu alikuwa rafiki ndio huyo amegeuka kwa adui, mwingine ameibiwa, amepotelewa vitu fulani, kadanganywa, kafanyiwa uovu. Mungu, naomba mtie nguvu mtu huyu, muondolee uchungu. Kuna mtu una roho ya kutokusamehe, umesikia jambo fulani, umefumania, umeona message za mwenza wako ambazo zimekupa hofu na wasiwasi. Mungu akupe nguvu, Mungu akupe hekima, Mungu akufunulie na Mungu akupe neema ya maombi. Usikubali adui akaondoa nguvu ya maombi na kuombea mahali ulipo. Mungu akusaidie. Uliyekuwa unanisikiliza, naona unisikiliza wakati huu, Mungu akupe nguvu ya kuomba, Mungu akupe nguvu ya kuachilia, Mungu akupe nguvu ya kuondoa uchungu. Wewe uchungu uondoke ndani yako. Ewe shina la uchungu, na kuamuru ondoka, ng'oka ndani ya moyo wa mtu huyu. Ewe shina la uchungu ondoka, ambaye umekuja ili ashindwe kuomba, ambaye umekuja ili ashindwe kusimama kwenye nafasi yake vizuri, na ondoa hayo maumivu yote, na ondoa hayo mateso yote kwa jina la Yesu na kuombea, na irejesha amani ya Mungu. Biblia inasema kwamba amani ni wapayo, si kama dunia itoavyo. Kuna amani ambayo Kristo anatupa. Hiyo ndio amani naiomba kwa Mungu ije kwako. Pokea amani ya Kristo ndani ya moyo wako. Pokea amani ya Kristo ndani ya moyo wako. Hayo maumivu na uchungu, hicho kisasi ambacho kilikuwa kinainuka, hiyo roho ya kujidhuru na iondoa. Ewe pepo ambayo uko unainua mawazo maovu ndani ya mtu huyu, mawazo maovu toka kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa narejesha amani. Kuanzia sasa nakutia nguvu. Wewe ni wa Amani. Wewe ni mshindi, utashinda kwa jina la Yesu. Mungu atakuvusha kwenye hilo na hilo litapita kama yale mengine yalivyopita, maana Bwana yuko upande wako, maana Jehova yuko upande wako. Pokea amani, pokea amani, pokea amani. Naomba na mtu mmoja kwa imani, pokea amani. Malaika wa amani wako hapo ulipo, maana Kristo Yesu yeye ni mfalme wa amani, anatupatia amani. Alikuja kutufanya tuwe huru, tena tuwe huru kweli kweli. Akurejeshea amani sasa. Huo uchungu na uondoa, hiyo ghadhabu na iondoa, hicho kisasi naondoa, hayo maumivu kwenye moyo na yaondoa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Biblia inasema kwamba hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu, nami naiondoa hiyo hasira ambayo imekaa ndani yako. Ewe pepo la hasira, roho ya hasira, na kuamuru toka kwa jina la Yesu, na kuamuru toka kwa jina la Yesu. Narejesha amani ndani yako. Pokea amani upya tena, pokea amani upya tena, pokea amani kwa upya tena. Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu, Mungu akurejeshee amani katika jina la Yesu. Na achilia amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Mungu akutie nguvu na akupe wepesi kwenye kila jambo katika jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa wa huduma ya Maombi ni Dawa, na hakika maombi haya yamekubariki na Mungu amekurejeshea amani. Amua kuachilia. Mungu anakupenda na wewe ni mtu wa thamani. Hata hili litapita kama mengine yalivyopita. Kesho yako ni kubwa kuliko maumivu haya. Kesho yako ni kubwa kuliko kipindi hiki cha uchungu unachopitia. Na kuhakikishia wewe ni mtu wa thamani na Mungu atakusaidia. Jipe moyo, jipe nguvu, jifunge mkanda, sema mimi nitashinda na hili litapita. Mungu atakusaidia. Mungu akutie nguvu, Mungu akuwezeshe, Mungu akuimarishe, akupe wepesi kwenye kila jambo. Umesikia kufunguliwa, umesikia kuna mzigo umeuondoa. Unasema mtumishi wa Mungu, ibada hii na maombi haya nasikia kuachilia sadaka yangu ili aweze kuimarika na kusindikizwa. Karibu kwa sadaka yako ya hiari kwa namba ya simu 0743 91 32 91. Ni namba Vodacom M-Pesa 0743 91 32 91. Unanifuata kwa njia ya radio au unanifuata kwa njia ya mitandao ya kijamii, unaweza ukaachilia sadaka yako. Ni sadaka ambayo itaenda kusupport Injili. Unanifuata kwa njia ya radio, ni sadaka yako ambayo inaenda kusupport huduma ili vipindi viwafikie watu wengi, basi vinahitaji nguvu, na wewe ndiye ambaye unaweza kuwezesha ili utukufu wa Mungu uweze kuwafikia watu wengi. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Unanifuata kwa njia ya mitandao ya kijamii, basi karibu sasa kwa njia ya TikTok, bonyeza alama ya kufollow, hiyo alama ya jumlisha, ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho. Kwa njia ya YouTube bonyeza alama iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kwa kupokea vipindi vya kiroho. Mitandao yote ya kijamii andika Maombi ni Dawa au Maombi Tiba. Mungu wa mbinguni akubariki, akutende mema. Uwe na wakati mzuri.
Inua sauti yako, sema ni Yesu, Yesu, sina jina lingine
Sina jina lingine
ila jina lako,
ila jina lako Yesu,
jina lenye nguvu.
jina lenye nguvu.
Weka mikono yako juu kwa Bwana kila moja. Yeah. Alafu inua sauti yako kwa imani kabisa. Sina jina lingine.
Sina jina lingine.
Inua sauti yako.